Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai, hasa katika kipindi hiki ambacho nchi na dunia nzima tunapita katika wakati mgumu wa kupambana na janga la ugonjwa huu wa mapafu. Benki Kuu ya Tanzania kama mshauri wa serikali kwa sera za fedha na masuala yote ya uchumi imeendelea kushirikiana na serikali katika kuhakikisha kuwa maendeleo ya nchi kiuchumi yanaangaliwa kwa ukaribu, kwa sababu janga hili la korona lina athari nyingi kwa uchumi, lina athari nyingi kwa wananchi, lina athari nyingi kwa shughuli mbalimbali za kibiashara na maendeleo ya nchi kwa ujumla. Benki Kuu ya Tanzania imekuwa ikiangalia kwa ukaribu na kuishauri serikali hatua mbalimbali za kuweza kuchukua ili kuweza kupambana na changamoto zinazoletwa na korona, tatizo hili la korona. Na ni muhimu kwa hatua zinazochukuliwa ama Benki Kuu inazoshauri zichukuliwe ni hatua ambazo hazitaleta athari kwa uchumi, hazitaleta athari kwa wananchi, na zitahakikisha kuwa pale kunapohitajika msaada katika mifumo yetu ama sera zetu za kifedha na hatua nyinginezo zinachukuliwa ili kuweza kunufaisha walengwa bila kuruhusu mtu mwingine yeyote yule kuchukua nafasi katika kipindi hiki cha hili janga kujinufaisha kwa namna yoyote ile. Na hatua hizi zinaweza kudhibitiwa na zitakuwa hatua za muda maalum kila zinapopaswa kuchukuliwa. Nchi yetu chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli imekuwa ikichukua hatua kwa uangalifu sana, na hiyo ni kutokana na ukweli kuwa ugonjwa huu kama hauwezi ukadhibitiwa na hatua zikachukuliwa kwa uangalifu, ni rahisi sana, kama alivyosema Mheshimiwa Rais, kuleta hofu. Na unapoleta hofu, kama tulivyoona wenzetu katika nchi nyingine, benki zimekuwa zikichukua hatua, benki kuu zimekuwa zikichukua hatua ambazo pengine zimekuwa zikichukuliwa wakati usio mwafaka na kutokana na fadhaa. Matokeo yake hatua hizo zimekuwa hazina matokeo chanya. Kwa kuzingatia umuhimu wa kuchukua hatua mwafaka pale inapotokea sababu ya kuweza kuchukua hatua hizo, Benki Kuu ya Tanzania iliamua kuwa itaendelea kuangalia wakati gani ni mwafaka kuchukua hatua hizo. Leo kuna hatua ambazo tumezichukua, na tumezichukua kwa sababu maalum na kwa sababu ni muda mwafaka wa kuchukua hizo pesa. Hatua zifuatazo zimechukuliwa. Hatua ya kwanza, tumepunguza kiwango cha chini cha kisheria cha sehemu ya amana ambayo benki zinapaswa kuhifadhi ama kuweka katika Benki Kuu. Mpaka kipindi hiki tulikuwa tunadai benki ziweke 7% ya amana hapa Benki Kuu. Lakini kadiri tunavyoona Ukwasi katika mabenki unavyoendelea kupungua, imekuwa muhimu kuziwezesha benki ziongezewe ukwasi ili fedha hizo sio zitumike kwa shughuli nyingine. Fedha hizo tunategemea ziwepo tayari kwa ajili ya kuweza kusaidia shughuli mbalimbali za uchumi. Kwa wakati huu tunajua kuwa serikali ndio inahitaji kupelekewa pesa nyingi zaidi ili iweze kufanya shughuli mbalimbali. Lakini kadiri ugonjwa huu unavyofikia mwisho, kama utafikia mwisho hivi karibuni, tayari wananchi mnaona kuwa kuna baadhi ya shughuli zimelazimika kusimama. Kwa mfano, mashule yamefungwa, hoteli zimefungwa, kuna viwanda mbalimbali vimeathirika kidogo. Wakati shughuli hizi zote zitakapoanza kufunguliwa tena, ina maana zitahitaji msaada, zitahitaji kupata mikopo ili kuweza kuendesha shughuli hizo. Benki zetu zinapaswa ziwe imara na ziwe na uwezo wa kuweza kutoa mikopo hiyo na kutoa mikopo hiyo kwa riba nafuu. Ni kwa sababu hiyo Benki Kuu imechukua uamuzi wa kushusha kiasi cha amana kitakachowekwa Benki Kuu. Pia Benki Kuu imeteremsha kiasi cha riba ambazo inazitoza benki kutoka 7% mpaka 5%. Kwenye amana tumeteremsha kutoka 7% mpaka 6% kwa 1% tu. Lakini kwenye riba tumeteremsha kutoka 7% mpaka 5%. Hii maana yake kuwa benki zetu zitaweza kupata mikopo kwa unafuu zaidi kutoka Benki Kuu na kuziwezesha nazo kuweza kutoa mikopo kwa unafuu zaidi kwa wateja wa benki hizo. Tunategemea kuwa kwa wakati huu benki zote zitafikiria kupunguza riba pale zinapokopesha wateja. Hatua hii ni muhimu kwa sababu tunategemea kuwa wateja watakapohitaji mikopo ili kuweza kufufua ama kuendeleza biashara zao, watakuwa wanafanya hivyo wakati ambao watakuwa hawana uwezo wa kutosha kuweza kupata mikopo kwa riba kwa kiasi kile kile ambacho kilikuwa kikitozwa siku za nyuma. Pia Benki Kuu imechukua jukumu la kuongeza unafuu kwenye dhamana na hati fungani za serikali zinazotumika na benki kama dhamana wakati wa kutoa mikopo kwa mabenki. Hiyo imepunguzwa kwa 20% kutoka 40% mpaka 20%. Na hiyo itaanza kuanzia tarehe 12 mwezi huu wa Mei 2020. Na kama nilivyosema awali, hii inaongeza uwezo wa mabenki kukopa kutoka Benki Kuu. Hii itaendelea kuongeza utulivu katika sekta yetu ya benki na kutoa uwezo zaidi kwa mabenki kuweza kutoa huduma za kifedha kwa wananchi. Hatua hizi tunazichukua kama mojawapo ya njia za kupunguza makali ya athari ambazo zinatokana na ugonjwa huu wa COVID-19. Na Benki Kuu itaendelea kuangalia namna nyingine ya kuendelea kutoa support ama misaada mbalimbali kwa benki zetu, kutoa misaada mbalimbali kwa benki zetu ili kuweza kuhimili athari zinazojitokeza. Niseme kuwa nchi haijaathirika kwa kiwango kikubwa sana. Hatua ambazo serikali imekuwa ikizichukua pamoja na uangalifu ambao imechukua katika kupambana na athari za corona zimesaidia uchumi wa nchi kutotetereka. Zimesaidia kuhakikisha kuwa serikali inakuwa na uwezo wa kuendelea kufanya shughuli mbalimbali. Maana unaposimamisha uchumi wa nchi kama tunavyoona nchi nyingine, ni vigumu sana kuufufua na kurudisha tena njiani na kuendelea kuhakikisha kuwa uchumi unakuwa. Benki Kuu kwa kushirikiana na wadau wengine vile vile imeendelea kukubaliana jinsi gani ya kuendelea kutoa support kwa wananchi. Kwa mfano, kwa kushirikiana na watoaji wa huduma wa mitandao za simu na benki, kumekuwa na makubaliano kwa huduma za fedha kwa njia za mitandao zipate unafuu. Moja ya unafuu ni kuongeza kiwango cha miamala kwa siku kwa mteja kutoka shilingi milioni 3 mpaka milioni 5 na kiwango cha akiba kwa siku kwa mteja kutoka shilingi milioni 5 hadi milioni 10. Hii inalenga kuhamasisha matumizi ya huduma za kifedha za kidijitali na kufanya miamala mbalimbali kwa kidijitali. Haya ni matokeo ya majadiliano na tunaendelea kuwa na majadiliano, na kwa muda mwafaka tutatoa tena, tutafanya tena, tutatumia njia nyingine kuhakikisha kuwa matumizi ya miamala ya kidijitali yanaongezeka nchini. Tunaendelea kufanya tathmini na tunaendelea kuangalia ni hatua zipi tushauri na tuchukue ili kuendelea kuhakikisha kuwa ugonjwa huu wa COVID-19 hautaathiri nchi. Kwa sasa hivi Benki Kuu kwa kusimamia vizuri matumizi ya fedha ya akiba ya fedha za kigeni bado imeendelea kuwa na akiba ya kutosha. Sasa hivi tuna akiba ambayo itawezesha nchi kutoathirika kwa kipindi cha zaidi ya miezi 5 endapo hali ya ugonjwa huu itakuwa haijaimarika. Pia tunaendelea kuwasiliana na serikali na kushauri serikali hatua nyingine za kuchukua ili kuhakikisha sio tu uchumi unaendelea kuwa imara, lakini uwekezaji hasa katika sekta binafsi unaenda katika yale maeneo ambayo yatawezesha nchi kupata faida zaidi. Kama wanavyosema, tunavyopenda kusema kuwa katika kila tatizo kuna nafasi. Na sisi tungependa kuhakikisha kuwa pamoja na tatizo ambalo sasa hivi tunalipata, tunatumia nafasi ya kuhakikisha kuwa tunaimarisha maeneo mbalimbali ya uchumi ambayo yanaweza yakaimarika zaidi, ili tatizo hili ama janga hili linapofikia ukomo, sio tu uchumi wetu uko imara, lakini utakuwa umeimarika zaidi kwa sehemu zile ambazo sisi tuna nafasi nazo nzuri zaidi. Kwa mfano katika uzalishaji wa mazao ya chakula na kuhakikisha mazao hayo yanaweza yakachakatwa ili tunavyotoka katika janga hili Tanzania inakuwa imara na inaweza ikahakikisha kuwa Wananchi wetu wakulima watakuwa na uwezo mkubwa zaidi wa kuweza kuuza mazao yao na kupata faida zaidi badala ya kuwa wameathirika. Kwa hiyo niombe wananchi, moja, wahakikishe kuwa wanatumia zaidi mitandao ya kidijitali katika kufanya malipo. Pamoja na hiyo, niwahakikishie kuwa bado tuna pesa za kutosha na Benki Kuu inahakikisha kuwa pesa zinazozunguka zinazotolewa na Benki Kuu ni safi, na hiyo ni kuhakikisha kuwa zinaweza zikatumika bila kuleta athari na bila kuleta hofu kwa wananchi kuwa fedha hizo zinaweza zikaendeleza maambukizi ya korona. Na mmeona kuwa hivi karibuni tumeendelea kutoa katika mzunguko pesa mpya na ni pesa safi, na zile ambazo hazifai kwa matumizi Benki Kuu imeendelea kuziondoa katika mzunguko na kuzirudisha katika hifadhi ya Benki Kuu ili kuhakikisha kunakuwa na usalama zaidi kwa wananchi na wananchi wasiwe na hofu katika matumizi ya pesa. Lakini nipende kusisitiza kuwa pale inapowezekana, fanya malipo yako kwa kutumia njia ya mtandao ili vile vile kutusaidia Benki Kuu tuwe na hazina ya kutosha, tuwe na pesa za kutosha ambazo ni safi, na hata tunapotoa pesa chafu kusiwe na upungufu katika mzunguko wa fedha.